Bana, tupo na Side, moja kati ya mashabiki nguri kabisa wa klabu ya Mnyama. Ametokea leo kuisapoti chama lake la Simba kwenye mchezo wa kwanza kabisa. Simba apata ushindi wa bao 3-0. Mnaongoza ligi mpaka sasa hivi kule kileleni na hisi baridi ilishaanza kuwapelekesha. Hem, tuzungumze kuhusiana na mchezo wa leo. Kwanza umeonaje kikosi chako pale, kikosi ambacho kocha ameanza nacho na kilichowapa ushindi wa pointi 3 na mabao 3?
Kikosi changu mimi kwa vizuri nashukuru kikosi changu tu, mwanzo hapa kwenye kama dakika 25 hivi tuliangalia kipindi cha kwanza tukaona changamoto pale, tukaangalia vizuri. Baadaye alivyofanya mabadiliko ya kumtoa nani huyu, alivyofanya mabadiliko ya kumtoa huyu, kuna mchezaji akatolewa pale muda ule, alivyotolewa ule mchezaji Mkude, alivyotolewa Mkude ule, walivyofanya mabadiliko kwa Mkude, ghafla mpira ukabadilika, tukaelekea vizuri, tukafikia hapa mwishoni alivyokuja kumweka mzungu pale, nayo kuna changamoto. Mzungu kwa sasa hivi kwa mpira wa Tanzania sijajua kama atauweza kuupushi sana, yaani tuna changamoto kubwa, lakini tuzidi kumuombea nini, kwa vile ndio tumemwona leo ni mechi ya pili anacheza, lakini kwenye ligi huku kwa hizi ndondo ambazo tunazokutana navyo, visiki vya mipingo hivi, unakutana mguu kwa mguu, sijajua kama ana uwezo kweli wa kuweka mguu kwa kubalance pale mbele. Nimeangalia hata mpira kauguza mara tatu, mara tatu nilivyokuwa na matizamo yangu nilivyotizama pale, lakini nikitizama tuna changamoto kwake. Tuna uhakika tuombee uongozi, tuna uhakika utaangalia mtu gani pale, mtu gani, kwa sababu mzungu kweli nina shaka kubwa sana yani.
Mara mmeacha mechi yenu ya kwanza imepata ushindi mzito. Mna mechi nyingine nyingi ambazo zinawakabili. Mna mechi ya mkoani inayofuata. Tunategemea Simba muendelee kufanya hivi hivi. Unaona kikosi chako kitaendelea na performance hii au ni kwa sababu tu leo mko nyumbani, mko kwa taifa? Kwa sababu Simba mnapokuwa taifa mnakuwa mnafanya vizuri tofauti na mkiwa mikoani. Hii kwa kikosi chako nahisi kwamba kuna jambo linaweza likaendelea hivi hivi au tusubiri kwanza?
Mimi 100% na uhakika kuna mabadiliko makubwa sana yanayokuja huko, yanayokuja mbele. Yaani 100% nayoiona. Ndio maana nikasemaje, sisi kama leo tupo kileleni tunamwangalia Azam kinachoendelea nini, na tuna uhakika. Mimi nasema kama Saidi, shabiki mzee wa Simba, mwanachama wa Simba, na 100% kuna watu wanaopiga kelele pembeni, ila sisi tuna uhakika timu yetu itatulia, kwa sababu huyu kocha kaja, na ndio maana unamuona yeye mwenyewe ana force kikosi anakifanya hivi ili tuwe na mabadiliko, kwa sababu tokea mwanzo huku tulikuwa hatupo shwari, tulikuwa na mvutano mvutano, ndio maana utakuta wanapiga kelele Matola Matola, lakini tunatamani kama huyu kocha, tuna uhakika huyu kocha huku tuelekeako ni pazuri, tusimbeze kwa sasa hivi kwanza kumsema kocha, kocha aondoke, kocha afanye hivi, tusimbeze kwa sasa hivi, kwa sababu kocha kaja hapa na mechi ngapi? Watu hatuwezi tukawa hajakaa, yani hajakaa ile step kuisoma Afrika, mpira wa hapa wa Tanzania. Mpira wa Tanzania unajua ni mguu kwa mguu, usicheze. Ukienda huku mkoani unakutana na vipingo. Kuna watu walikuwa wanabeba mizigo, wanakata kuni, wameingia wanapiga ligi. Sasa wale ukikutana nao mguu wao baba ukutana na CD 700. Kwa hiyo kikubwa sisi tuombeane Mungu, tupo, tutazidi kupambana, tumuombee heri kocha wetu.
Tumalize na hili. Jana watani zenu wa jadi walishinda bao 2-1 kwa mbinde sana, dakika za mwishoni wakachomoa. Nyinyi leo mmeshinda bao 3-0. Huu ushindani wenu unazidi kufanya kwamba ligi iwe nzuri. Unaona wapi wapinzani wenu ligi jana wameanzisha na nyinyi leo performance yenu ya leo? Unaona kwamba wanaweza wakatoboa wakapewa unbeaten kama msimu uliopita au unaamini ni safari za
Hawarudii kama msimu uliopita. Yaani hiyo ni ndoto hawezi kurudia, kwa sababu hata jana wewe unamwangalia ni striker gani anayotegemewa pale. Sana sana ukiangalia ni huyo Mayele tu, kila wakikaa Mayele Mayele Mayele. Sasa hivi bwana tumeshawakabidhi wazee wa Simba. Bwana, sisi tumechoka kupigiwa kelele ya Mayele Mayele mtaani. Tumeshawakabidhi wazee nao wahangaike.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba sasa hivi Mayele nyinyi mmeshamalizana naye kitamaduni, lakini
Sisi kitamaduni ya Tanzania yule Mayele tumeshamaliza naye. Tulimalizana na Makambo, Mayele atatushinda sisi.
kwamba ndani ya uwanja mmeshindwa, mmeona muitumie nje ya uwanja.
Tunaanza sasa nje, kwa sababu huku nje huku bora tupambane nje, kwa sababu ndani huko baba kumekuwa pazito. Kila tunavyowatuma kazi wafanye kazi, hawatekelezi kazi. Kwa hiyo sisi tumeona sisi vijana tumepambana, yametushinda, tukamwita mzee Dalali, tukamwambia kina mzee Dalali, jamani huku tunakoelekea huyu Mayele atakuja kutuzalilisha mara ya mwisho, hebu pambaneni huku nje, sababu kama sisi ndani tumeshindwa, nyie wazee wa nje pambaneni, Mayele atatushinda nini? Makambo yule tumemchukua tukamtia cha, katulia mpaka hadi leo. Ana upepo wote leo? Hana upepo wote. Kwa hiyo na huyu naye hatusumbui.
Basi sawa, ina noma mzee wangu.
Wow.